Kuongezeka changamoto za kiuchumi kwa utawala wa Kizayuni kufuatia kuendelea vita vya Gaza. Kimbunga cha Al-Aqsa na vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza vimekuwa na taathira mbalimbali, ambapo moja ya taarifa kuu za vita hivyo ni kuongezeka changamoto za kiuchumi kwa utawala huo. Siku 25 zimepita sasa tangu utawala wa Kizayuni uanze vita dhidi ya ukanda wa Gaza. Kimbunga cha Al-Aqsa na vita dhidi ya Gaza vimeanza wakati ambapo utawala wa Kizayuni kabla ya kuanza vita hivyo ulikuwa unakabiliwa na matatizo mengi ya ndani, yakiwemo matatizo ya kiuchumi. Vita dhidi ya Gaza pia vitazidisha matatizo ya sasa ya kiuchumi ya utawala huo na kusababisha pia athari za muda mrefu. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Israel vimekiri kuwa uchumi wa utawala huo katika muda wa wiki mbili umepata hasara karibu dola bilioni 2. Kiwango hicho ambacho ni kikubwa kwa uchumi mdogo kama wa Israel kitakuwa na madhara yasiyofidika kwa utawala huo. David Rosenberg, mhariri wa masuala ya uchumi wa utawala wa Haaretz, katika tahariri yake kuhusu sera za kigeni ameashiria migogoro mbalimbali iliyoikumba utawala huo kutokana na kimbunga cha Al-Aqsa na kuandika na nukuu, wito uliotolewa ukiwataka wanajeshi wa akiba wa utawala wa Kizayuni zaidi ya 360,000 kurudi jeshini, ambapo angalabu ya wanajeshi hao kuna uwezekano wakadumu jeshini kwa muda mrefu, utavuruga shughuli za viwanda ambapo wafanyakazi wake wengi ni vijana na wanaume. Israel itafanikiwa kujiondoa katika mgogoro wa sasa iwapo mapigano yatamalizika, na kuendelea vita kutawafanya wanajeshi wengi wa utawala huo ambao wameitwa kujiunga na jeshi kama vikosi vya akiba kupigana kwa muda mrefu. Mwisho wa kunukuu. Katika upande mwingine, kuongezeka machafuko katika ukingo wa Magharibi pia kuna vuruga shughuli za kiuchumi na kupoteza imani ya biashara na wateja. Nukta nyingine ni kuwa vita dhidi ya Gaza ni pigo kali kwa sekta ya utalii ya utawala wa Kizayuni, ikiwa moja ya vyanzo vikuu vya mapato yake ya kiuchumi. Kwa mujibu wa takwimu zilizotangazwa rasmi, mapato ya utalii ya Israel mwaka uliopita wa mwaka 2022 yalikuwa zaidi ya dola bilioni 5.5. Na kukuzingatia mapigano na bila shaka matatizo ya kisiasa katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, mapato hayo yanatazamiwa kupungua katika mwaka huu 2023. Nukta nyingine katika uwanja huo ni hii kuwa thamani ya shekeli, sarafu ya Israel, imeporomoka kwa karibu 5% tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu hadi sasa. Wakati huo huo, utabiri kuhusu ustawi wa uchumi wa Israel mwaka huu pia unaonyesha kupungua ukuaji uchumi kutoka 3% hadi 2.3%. Ripoti ya gazeti la Economist pia inaeleza kuwa uchumi wa Israel mkabala wa vita vinavyoendelea sasa unakabiliwa na changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ni ya ajira. Nguvu kazi inahitajika kwa wakati mmoja kukuza uchumi na kushiriki vitani haipo. Tokea Oktoba 17 mwaka huu, utawala wa Kizayuni umekusanya wanajeshi wa akiba zaidi ya 360,000 au 8% ya nguvu kazi ya utawala huo, wito ambao unatajwa kuwa wito mkubwa zaidi kuwahi kutokea, ukiupita wito wa vita wa mwaka 1973. Angalabu ya vikosi hivyo vya akiba vimeacha kazi zao, na jambo hilo limesababisha ufa mkubwa katika uchumi wa utawala wa Kizayuni. Mbaya zaidi ni kuwa walioajiriwa ni baadhi ya wafanyakazi wenye tija zaidi wa utawala wa Israel. Changamoto ya pili kwa watunga sera wa utawala huo ni kupunguza matumizi binafsi, kufungwa maduka na kuwatisha raia ili waondoke majumbani mwao, na pia kudhoofisha sekta ya utalii ni sababu kuu za kudhoofisha matumizi binafsi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Hata hivyo, changamoto ya mwisho inayokabili utawala wa Kizayuni ni kudhamini fedha zinazohitajika kuendesha vita katika mazingira haya magumu, kusaidia biashara ya kaya zilizoathiriwa na vita pamoja na matumizi ya kijeshi kumewacha watunga sera wa utawala wa Kizayuni katika hali ngumu. Hivi sasa sehemu kubwa ya vyanzo vya fedha na uchumi wa Israel vinalazimika kutumika katika masuala ya kiusalama na kuendeshea vita kati yake na Hamas. Kwingineko ni kwamba watoto waliouawa Gaza katika wiki tatu ni wengi kuliko migogoro ya kimataifa kila mwaka tangu 2019. Takwimu zilizoripotiwa na shirika la misaada la Save the Children zinaonyesha idadi ya watoto waliouawa katika ukanda wa Gaza kutokana na uvamizi unaoendelea wa Israel imepita takwimu za kila mwaka zinazohusiana na migogoro ya kimataifa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Mashambulizi ya kikatili ya kijeshi ya Israel dhidi ya Gaza yaliyoanza tarehe 7 Oktoba kujibu operesheni ya kundi la mukawama la Palestina Hamas yamesababisha vifo vya watoto zaidi ya 3,000, zaidi ya idadi ya kila mwaka ya watoto waliouawa katika mapigano ya kivita duniani katika kila moja ya miaka 4 iliyopita, limesema shirika hilo la kimataifa. Shirika hilo la misaada lenye makao yake makuu nchini Uingereza lilitaja takwimu za Umoja wa Mataifa zinazoonyesha idadi kubwa ya watoto waliouawa katika migogoro katika nchi 24 mwaka jana ilikuwa ni 2985 kutoka 2515 waliouawa mwaka 2021 na 2674 mwaka 2020. Jason Lee, mkurugenzi wa nchi ya Save the Children katika ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, alisema idadi ya vifo miongoni mwa watoto huko Gaza inaweza kuwa mbaya zaidi kutokana na uvamizi unaoendelea wa utawala katili wa Israel. Hiyo ina maana kwamba idadi hiyo inaweza kufikia rekodi ya kila mwaka ya 4019 iliyoripotiwa mwaka 2019 kulingana na ripoti ya mwaka ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu watoto na migogoro ya silaha. Takwimu zilizotolewa na mamlaka ya afya huko Gaza siku ya Jumatatu zilionyesha baadhi ya watoto 3457 wamekufa katika zaidi ya wiki tatu za mashambulizi ya Israel na makombora katika eneo hilo. Jumla yaliyouawa katika mashambulizi ya huko Gaza ilifikia 8306 siku ya Jumatatu, ambapo 2136 walikuwa wanawake. Lakini idadi ya vita vinavyopigana katika pembe tofauti za dunia inazidi kuongezeka. Unalifahamu hilo? Jarida moja la nchini Marekani limeripoti kuwa takwimu za idadi ya vita zinazopiganiwa katika sehemu mbalimbali duniani zinaonyesha kuwa kumekuwepo na ongezeko tokea mwaka 2010. Kwa mujibu wa IRNA, jarida la Foreign Affairs la Marekani limeandika katika toleo lake la siku ya Jumatatu kuwa idadi kubwa na kuchukua muda mrefu mizozo na mapigano duniani kote huko katika kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu baada ya kumalizika vita baridi. Foreign Affairs limeandika kuwa uchambuzi wa mizozo na mapigano uliofanywa na taasisi ya utafiti wa amani ya Oslo unaonyesha kuwa kulikuwapo na migogoro inayoendelea 55 mnamo mwaka 2022 ikiwa na wastani wa miaka 8 hadi 11 kulingana na ripoti hiyo. Idadi ya vita kote ulimwenguni ilipungua kati ya 1990 na 2007, lakini mnamo 2010 idadi hiyo ilianza kuongezeka. Jarida la Foreign Affairs limeongeza kuwa vita ambavyo vimesimamishwa vina uwezekano mkubwa wa kupamba moto tena ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, wakati hali hii hutokea kwa wastani wa mara 5 kwa mwaka. Umoja wa Mataifa ulitangaza Januari mwaka huu kwamba idadi ya vita vya mapigano makali duniani imefikia kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu vilipomalizika vita vya pili vya dunia. Tukitoka huko, mkuu wa jumuiya wa kuihami Palestina, watu wa Gaza watashinda. Mkuu wa jumuiya kuihami Palestina ameeleza kuwa watu wa Gaza wamesimama imara na kwa nguvu zote katika kupigania haki yao na kusisitiza kuwa kwa hakika watu wa Gaza watashinda na hakuna shaka katika hilo. Wanamukawama wa Palestina tarehe 7 mwezi huu walianzisha operesheni ya kushtukiza kwa jina la Kimbunga cha Al-Aqsa kutokea Gaza kusini mwa Palestina dhidi ya ngome ya utawala unaokaliwa Quds kwa mabavu.
ili kujibu jinai za utawala haramu wa Kizayuni. Na utawala huo sasa umefunga vivuko vyote vya Gaza na unaendeleza kushambulia kwa mabomu maeneo ya raia na vituo vya matibabu katika eneo hilo ili kulipiza kisasi. Kufidia kushindwa kwake na kusitisha operesheni ya wanamukawama wa Palestina, shirika la habari la IRNA limearifu kuwa Hujatul Islam Mohamed Hassan Rahimian, mkuu wa jumuiya kuihami Palestina, ameeleza kuwa utawala wa Kizayuni kila dakika unawaua watu wa Gaza kwa kutumia ndege 150 za kivita pamoja na silaha dhidi ya binadamu. Hujatul Islam Rahimian ameongeza kuwa raia wa ukanda wa Gaza licha ya mazingira haya magumu, lakini wako imara na wanapambana ili kutetea haki zao na kwa hakika raia hao wataibuka na ushindi na hakuna shaka yoyote katika hilo. Mkuu wa jumuiya ya kuihami Palestina ameashiria kushindwa Israel kuanzia vita vya 33 hadi katika kimbunga cha Al-Aqsa na kusema uongo wa madai ya kutoshindwa Israel vitani umethibitishwa wazi mara kadhaa na kuongeza kuwa mwenendo wa sasa unaonyesha wapigania uhuru mustakabali wao ulio wazi ambao utakuwa ni kufutilia mbali Israel katika uso wa dunia na zaidi ya hapo ni kuangamizwa Marekani, ambapo dalili za kudorora na kudhoofisha Marekani zinazidi kudhihirisha siku baada ya siku. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.